Tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka niwasalimu tuongee kama watu ambaye tuna uhai, watu ambaye tunaenda mbali. Nataka niwasalimu nyote katika jina la Yesu Bwana wetu Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah, amen. Thank you Jesus. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili hii ya leo. Ni Jumapili ya baraka katika jina la Yesu Kristo, na tunaamini ya kwamba tutatenda mambo ya ajabu siku ya leo in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Nataka leo nilete ujumbe wa Mungu ndani ya nyumba hii ya Bwana katika jina la Yesu. Na najua kwamba neno la Mungu litakubariki siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Ninawakaribisha nyote tena katika nyumba ya Bwana na katika ujumbe wa siku ya leo ambaye Mungu anataka kunena nasi katika jina la Yesu. Na najua kwamba Mungu wa mbinguni atatubariki na kututendea mambo mazuri katika jina la Yesu. Ningependa tu leo hii niweze kuongea mambo mawili kuhusu neno la Mungu ambalo litatusaidia katika jina la Yesu. Na najua kwamba Mungu ni mwaminifu, atatupatia kibali ya kuendelea kukaa katika uwepo wake in Jesus mighty name. Hallelujah. Siku ya leo nataka nilete ujumbe ambao nitauita aligning with God's perfect will, ama kusimama ama kujipanga kwa mapenzi ya Mungu kamilifu. Kujipanga kwa mapenzi ya Mungu kamilifu, aligning yourself in God's perfect will. Aligning yourself in God's perfect will. Na ninaleta ujumbe huu kwa sababu Mungu wiki hii Nakuru imekuwa declared as a city, na wakati imekuwa declared as a city haimaanishi mambo itakuwa venye yalikuwa mbeleni. Kuna mambo lazima yatabadilika katika maisha yetu, katika ulimwengu wa roho na katika maisha ya kawaida. There are things which are likely to change because this place has been declared as a city. Na unajua the more you go, ama kuna kizungu wanga inasema the higher you go the cooler it become, or the higher you go the hotter it become. The more unaenda juu, the more kunaendelea kuwa cool, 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 no? The higher you go, the cooler it becomes. Na pia msemo huo ningependa tu niulinganishe na mambo ambayo tunapitia sasa as a nation. Na ningependa tujue kwamba as a nation kuna mambo kadha wa kadha ambayo lazima tuyaelewe when a place has been declared as a city. City inakuanga na mambo mengi. Sijui kama mnajua ya kwamba when you go to a city kuna roho zina dominate that city. When you go to a place there are spirit that dominate that place. Na kama umefuatilia mambo ya Kenya na mambo ya Nakuru, Nakuru wakati imekuwa declared a city, kila mtu ameenda mahali akasimama mahali ambapo anaweza kudeclare ya kwamba this city will work in this way, this city will work in this way. Yaani kuna venye mtu anaenda mahali anaanza kudeclare ya kwamba this city will favor me. Na pia Biblia inasema aje about mambo ya city? Lazima tutaangalia tuone what does the Bible say about a city. What does the Bible say about a city? Na tujue ya kwamba city ni mahali ambapo pamezingirwa. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy chapter 3 verse number 5, utaona ya kwamba and the cities were fortified with high walls, gates and bars beside a great many unwalled town. A city ni mahali ambapo pamekuwa secured. A city is a place where kuna ile security, kuna ulinzi fulani umewekwa in that city. And cities ziko na mtu ambaye anatawala. When Nakuru was declared as a city, ningependa church tuelewe ya kwamba Mungu ameruhusu Nakuru uitwe city ili kwamba tuweze kualign in his will, so that as a people we can align ourselves in the will of God as a people, so that we can know ya kwamba Mungu kuna kitu anataka kufanya in the realm of the spirit, na anataka ya kwamba kama mji huu unakuwa city, hata maisha yetu yabadilike in Jesus mighty name. When you go to a city, kuna wale wenye wanatawala city. Ukienda for example a city of Nairobi, there are those people who dominate that city. Kuna watu ambayo wanatawala. Ukienda city ya Mombasa, kuna watu ambayo wanatawala. Ukienda city ya Kisumu, kuna watu ambayo wanatawala. Na city ni mahali ambapo panatawaliwa na roho tofauti tofauti. Haleluya. Na kwa hivyo Wakati a place has been declared as a city, ni lazima church ielewe ya kwamba tusipochukua nafasi yetu mapema as a people, tutapata ya kwamba kuna mambo mengi yanatendeka, then tutakuwa tunawachwa. Kuna vitu zitakuwa zinafanyika tunawachwa. Wakati a place imedeclared a city, kama hujanunua shamba, for example, saizi ukienda town utaki kununua shamba, unaambiwa shamba yenye ilikuwa inauzwa like 5 million, utaambiwa like 10 million. Huh? Because it has been declared as a city, maisha inapanda. Everything changes because the place has been declared as a city. Na kwa hivyo Mungu ametuweka katika city hii ya Nakuru so that we can be able to declare and pray for this city. Na tuone ya kwamba hii city yetu inatukubali katika jina la Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba ukitaka kushika mtu ambaye anatawala mji, ukitaka kuenda kwa mji alafu utawale, lazima ujue ya kwamba kuna strongholds ambazo ziko katika ile city na lazima uziangushe. Na kwa hivyo ninataka nisome katika kitabu cha Matthew chapter number 5 verse number 14. Matthew chapter number 5 verse number 14, tusikie nao Biblia inasema nini kuhusu pale about city. Matthew chapter number 5 verse number 14. Mathayo 5:14 inasema hivi yangu kwa Kiswahili, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitiri ukiwa juu ya mlima. Inasema you are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Amen. Nataka tuelewe venye Biblia inasema. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Kwa nini Biblia inasema hivi? Kwa lugha ya Kiswahili ningependa nisome tena. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Now, God want to make people to be the light. And the light inamaanisha ya kwamba now you are the light of the city. A city cannot be called a city without you being the light of that city. Na Biblia imesema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Kama sisi ni nuru ya ulimwengu, inamaanisha ya kwamba we are now the light of the city. This city cannot shine if the church will remain dull. The city will not shine if wewe kwa maisha yako haitabadilika. Ukiambia watu unatoka city, lazima waone ya kwamba your life is a city status. Ukiangalia wanaangalia wanasema yenyewe huyu mtu ametoka city. Kwa sababu gani? Uko na neema ya city juu ya maisha yako. City inamaanisha kuna progress ambayo inapatikana katika maisha yako. City means ya kwamba there is that growth ambayo inaweza onekana katika maisha yako. City inamaanisha ya kwamba now you will shine. Utaleta mwangaza katika city, na ndio Biblia imetuambia kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Na kwa hivyo bila sisi kuchukua nafasi zetu katika city, jueni ya kwamba city hii itakuwa city ambayo haina maana. Na ndio maana watu wanachukua nafasi. Kuanzia wakati president wa nchi alideclare this place as a city, niliona wahubiri kila kona wamesimama. Napenda wahubiri wetu wa Nakuru walisimama pale kwa highway, hii highway main, wakasema hii city tunaiombea itakuwa city ya Mungu, itakuwa city ya baraka. Watu wote wenye watakaa Nakuru City Mungu atawalinda, atawahifadhi. Wakasema ya kwamba hakuna roho ya kuzimu inatawala katika city ya Nakuru. Na nataka niwaambie kwamba as a church we need to take our position in the city. Wakati city inakuwa position, can we also arise and take our position in the city? Bwana asifiwe sana. Let us be the light. Tuambie Mungu kama kuna utajiri unagaia watu wa city, hata sisi usituache. Kama kuna baraka utakuwa unagaia watu wenye wanakaa kwa masiti, hata sisi utukumbuke. Wakati mji huu unakuwa city na tuko hapa ndani, tunataka baraka za city. Na ndio Biblia inasema ya kwamba nitawabariki mjini na nitawabariki mashambani. There is a blessing ya mjini na kuna baraka ya mashambani. There is a blessing ambayo Mungu anatoanga kwa sababu ya watu wa city, na kuna baraka ambayo Mungu anatoanga kwa sababu ya watu wa mashambani. That's why anasema nitawabariki mkiwa mashambani na nitawabariki pia mkiwa mjini. Kwa hivyo kuna baraka ya mjini na kuna baraka ya mashambani. Kuna baraka ya city na kuna baraka ya mjini. Na Mungu anataka ya kwamba as a church we take the blessings of a city. Hallelujah. Hautakaa Nakuru City maisha yako ya struggle. Watu wakuje kutoka nje, wajenge manyumba, wajenge maploti, wanunue maploti alafu wewe ung'ang'ane.
Ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo, kama uko chini ya neema hii, pokea baraka za city in the name of Jesus. May the city of Nakuru favor you in the name of the Lord. Inua mkono wako, sema city will favor me in Jesus name. Sema kama unamaanisha, sema Nakuru city will favor me in Jesus name. Watoto wako watatawala, watoto wako watabarikiwa katika city ya Nakuru. Wakati wanasema wenye maploti katika Nakuru City, hata wewe ninakutangazia katika jina la Yesu, wewe ni nuru ya Mungu, utapata baraka za city in the name of Jesus. Hallelujah. Baraka za city tunafaa tuzipate because a city inakuanga na baraka. Na nataka nielewe, niwaambie kitu moja, city inakuanga na watu wenye wanailinda. There are people who protect the wealth of a city. Kuna watu ambao wanakanga kwa gates kulinda the city. Huh? Kulinda the city. The city gatekeepers wanalinda city. Na ukiangalia katika kitabu cha Second Kings, nataka niangalie pale haraka haraka. Second Kings chapter number 7 verse number 10. Tutaona kuna city moja wakati Elisha Mungu alimnenea about there will be food in the city. Kutakuwa chakula in the city, kutakuwa distribution ya Mungu katika city. Na maandiko yanasema ya kwamba verse Second Kings chapter number 7, tuone Biblia inasema aje. Second Kings chapter number 7 verse number 10. What does the Bible says? The Bible says like this. Inasema hivi, so they came and called to the gatekeepers of the city, and they told them saying, we came to the camp of Arameans, and behold, there was no one there, nor the voice of a man, only the horse tied and the donkeys tied and the tents just are there. Verse number 10 inasema ya kwamba basi wakaenda wakaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika huko kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Amen. Nataka tuelewe hapa mtumishi wa Mungu Elisha, kuna wakati Mungu amemzungumzia Elisha, kulikuwa na njaa katika Samaria. Na wakati ambapo kulikuwa na njaa katika Samaria, Mungu akanena na Elisha akamwambia kwamba hii njaa ninataka niimalize. Na akaambia kwamba enda uambie watu wa city ya Samaria ya kwamba kesho panapo masaa kama haya nitakuwa nimeleta chakula katika city. Nitakuwa nimeleta baraka in that city. Nitakuwa nimeleta distribution yangu katika city hiyo. Na maandiko inasema ya kwamba Elisha akaenda kwa mfalme, gateman wa mfalme, akamwambia mfalme ya kwamba Mungu amesema ya kwamba kesho panapo saa kama ya leo kutakuwa na chakula katika city. Na maandiko inasema ya kwamba palikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa right hand man wa mfalme, akaambia Elisha, akamwambia mambo haya yenye unasema hayawezekani, kwa sababu kumekuwa na njaa katika nchi hii kwa miaka 3.5, na kwa sababu kumekuwa na njaa katika Samaria, hakuna vile ambavyo chakula kinaweza patikana in this city. Lakini Mungu alikuwa amesema ya kwamba katika city siku ya kesho kutakuwa na chakula. Then ule mtu akapinga maneno ya mtu wa Mungu wakati mtu wa Mungu alizungumza mambo ya city. Akamwambia the city kesho kutakuwa na chakula, kutakuwa na divine distribution in the city, kutakuwa na baraka za kiungu katika city. Kumekuwa na njaa, ndio watu wamekuwa wakikufa, mpaka watoto wazazi walikuwa wanachinja watoto wao, mpaka wengine wakakosana siku moja, mwingine akakubaliana tuchinje mtoto wangu tukule wako leo, wako tutakula kesho. Wakachinja, wakakula. On the next day, baada ya kuchinja mtoto wa mwingine, yule mwingine naye akakataa kuchinja wa ule mwingine. Na maandiko inasema ya kwamba when that day come, wakati siku hiyo ilifika ya ingine, wa ule mwingine akakataa kuchinja wake, akakataa kutoa wake. Lakini Biblia inaniambia kwamba siku hiyo nayo Elisha mtumishi wa Mungu akaingia katika city, akaambia mfalme wa city ya kwamba kesho panapo saa kama hii Mungu atakuwa ametenda muujiza katika city. Nataka unisikilize mtu wa Nakuru siku ya leo, kuna baraka Mungu anataka kuachilia katika city. Na kwa hivyo kama kuna baraka ambazo Bwana anataka kuachilia katika city, wale ambao wataliamini neno la Mungu ndio wataona baraka za city. Baraka za city wanga hazipatikani hivi hivi. Baraka za city zinapatikana kwa watu wenye wanaamini. Na tunaona hapa neno la Mungu likaenda likamwambia ule gatekeeper, akasema hapana, hii city haiwezi pata chakula. City.
Hii haitapata chochote, lakini Mungu amesema kutakuwa na chakula. Elisha akaambia yule gatekeeper, akamwambia kwamba wewe kwa sababu umekosa kuamini neno la Mungu, kesho katika hii city kutakuwa na baraka za Mungu, lakini wewe hautachukua baraka zozote kwa sababu umekosa kuliamini neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo it is a good secret. The church must know ya kwamba when a city has been declared, kuna baraka, divine blessing, divine provision ambayo Mungu anga anaachilia kwa city. Na kama mtu ataamini zile baraka, zile baraka zinakuja kwa maisha yake. Lakini ukikosa kuamini, those blessings will not come in your life. Na kwa hivyo huyu jamaa akakosa kuamini neno la Mungu. Akaambia Elisha, hapana, hii city haiwezi pata chakula kesho unless akadhihaki mpaka neno la Mungu. Akasema haiwezekani, labda Mungu afungue mbinguni na madirisha amwage chakula toka juu mbinguni. Aka mock God. Akasema haiwezekani. Na leo hii tunaongea mambo ya city ya Nakuru. Tunasema ya kwamba kuna mambo Mungu anataka kutenda in the city of this Nakuru. Lakini wale wachache wenye watafungua macho yao ya kiroho, wafungue their spiritual understanding, what understand what God wants to do in the city of Nakuru. This city has been declared this first month, mwezi huu wa December, tunapoenda kuvuka mwaka, ili kwamba mwezi huu mmoja tu prepare tuanze mwaka mpya ya kukua in a new city, in a city of Nakuru, ambayo Mungu anaenda kuachilia divine provision, anaenda kuachilia baraka zake za kiungu, na wale watu watakayeamini ndio watu watakayepokea zile baraka. Huyu ndugu akakosa kuamini neno la Mungu, na maandiko inasema ya kwamba Elisha akamwambia, ukisoma mstari Bwana, mstari wa 6, kama Bwana alikuwa amewasikiliza Washami, Verse number 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo waliingia katika hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakajifichia. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wenye ukoma ndio Mungu alitumia kuleta baraka in the city. Na Biblia inasema ya kwamba wakati hawa watu wa ukoma Mungu aliwatumia kuwaleta baraka in the city, hawa watu wa ukoma kenye walifanya, walikimbia wakaenda, wakati Mungu anawatumia, wakaenda wakapata jeshi la Washami walikuwa wameweka mahali, na walikuwa wanaruka wakiwa na ukoma. Ukiangalia situation ya hawa watu walikuwa wamesema sisi tunatupwa nje. Do you know when you have leprosy, ile miaka ya zamani ulikuwa unatupwa nje, unawekwa nje ya mji ili kwamba usiambukize wengine. Hapa Kenya tuko na hospitali moja ya watu wa ukoma iko huko upande ya Ulube, upande wa Busia. Kama ushawahi enda tembea Kenya hii, kuna upande wa Busia mahali ambapo kuna hospitali ya watu wenye ukoma. Ukiwa na ukoma ulikuwa unapelekwa huko, unakuwa isolated. Ni kama hii corona wakati imekuja. Wakati corona ilikuja, kuna place watu walikuwa wanapelekwa, unapelekwa isolation room, mahali ambapo wewe unakaa peke yako so that you cannot mingle nor associate with people, kwa sababu hiyo ugonjwa ilikuwa more infectious. Na pia sasa tumeambiwa kuna ingine inaitwa sijui Omicron. Na kwa hivyo unapelekwa mahali unakuwa isolated. Na ukiangalia kulingana na Biblia, wakati ambapo mtu alikuwa anakuwa na ukoma, alikuwa anatolewa anapelekwa nje ya mji, anatupwa out of the country, out of the city. Watu wa ukoma wako wanakaa in the city. When you have leprosy unatolewa out of the city. Na kwa hivyo there are these four people, Biblia inasema ya kwamba walikuwa na ukoma, na kwa hivyo wakatolewa nje ya city, wakatupwa, wakaambiwa nyinyi hamwezi kaa in the city. City sio mahali pa watu wagonjwa. Wakatupwa nje. Walipotupwa nje, kuna wakati pia Mungu akasema nataka kutumia hawa watu wenye ukoma ili kwamba niokoe a city. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akaamplify. Unaweza soma ukiwa nyumbani, pale nyumbani utasoma labda 2 Kings chapter number 7, uanzie verse 1 mpaka verse number 15 hapo. Utapata kuona kile ambacho nazungumzia. Na Mungu akawatumia. Walipofika pale kwa kambi ya Washami, the Bible says verse number 8 penye tumesoma ya kwamba wakachukua fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua zile vitu za dhamana, wakajiekea. Walipojiekea zile vitu za dhamana, wakawacha zile vitu zingine. Wakasema sasa tumeshachukua mali, tumechukua utajiri wote wa city, tumechukua mali yote ambayo ingeenda kwa city tujiekee. Kwa hivyo sasa tunaweza enda turudi city, tuambie watu kuna chakula Mungu analeta in the city. Na maandiko inasema wakakuja Wakaambia watumishi, ule mwenye alikuwa anachunga gate, mwenye alichunga gate akakimbia akaambia mfalme ya kwamba kuna chakula Mungu ametumanisha na amesema ya kwamba there is food ambaye analeta. Na wakati kile chakula kilienda kikachukuliwa kikaletwa katika mji wa Samaria, maandiko inasema ya kwamba yule mtu mwenye alipinga neno la Mungu akasema haiwezekani. Biblia inasema ya kwamba mfalme akamweka kwa gate, akamwambia wewe sasa utakuwa in charge ya gate ya kuchunga chakula kikiingia watu wakipatiwa. Na maandiko inasema ya kwamba alipoweka kwa mlango achunge chakula, watu walikuwa na njaa. Do you know it's very difficult to control watu wenye wako na njaa? Ni vigumu sana. Na kwa hivyo ikakuwa difficult kuwa control. Na watu wale Biblia inasema ya kwamba wakakanyaga huyu mtu mwenye alikuwa amepinga neno la Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu alisema kesho katika city kutakuwa na chakula, kutakuwa na baraka katika city, watu wakapuuza, wengine wakaignore. Wenye waliignore, Biblia inasema ya kwamba alikanyagwa na watu mpaka akakufa, lakini aliona chakula lakini hakukikula. Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka niwaambie siku ya leo katika jina la Yesu, hatutaona baraka za city. Watu wanakuja kutoka nje wanafungua mabiashara hapa Nakuru. Watu wanakuja kutoka sehemu za nje, mataifa za nje, wanajenga vitu hapa Nakuru, alafu wewe ubaki hivyo. Ninakutangazia katika jina la Yesu, kuwa tayari kupokea baraka za city. Kesho ni mwaka kama huu, mwaka ujao Mungu atakuwa ameachilia baraka, na wale ambayo wata align themselves to the blessings the status of the city watapata baraka za city katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo, kama kuna baraka Mungu anaachilia katika city ya Nakuru, ukuwe wa kwanza kupata in the mighty name of Jesus. Kama kuna baraka Mungu anaenda kuachilia in the city, may you receive the blessings of the city in the mighty name of Jesus. Ninatabiria maisha yako, be ready to receive the blessings of the city. Baraka za city ziko. Church, we need to take our position. Niliambia Mungu, we are taking our position in the city of Nakuru. I will not allow this place to be called a city na nikose baraka za city. Ninatangaza hata wewe, be ready to get the blessings of the city. Mungu ametoa baraka katika city ya Nakuru. Kuwa tayari kuchukua baraka za city. Wakati city inaanza, hata wewe anza na baraka za city. May you grow and develop in Jesus' mighty name. Maisha yako ibadilishwe katika city. Maisha yako inuliwe katika city. Be ready to be transformed because you are a child of God. Biblia imesema ya kwamba sisi ni nuru, na kwa hivyo chakula kikao katika city, Mungu akaprovide. Lakini wale wenye walikosa kuamini neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba hawakupata chochote. Ule ndugu hakukula chochote. Ukisoma katika hiyo kitabu ya Second Kings chapter number 7, utaona ya kwamba yule mtu aliona zile baraka, akaona Mungu amesababisha chakula kimepatikana katika Samaria, amesababisha chakula kimepatikana cha kutosha, lakini yeye alikiona lakini hakukula. Watu wakakula wakashiba, mpaka wengine wakajiwekea masazi. Leo ninakutangazia katika jina la Yesu, wakati baraka za city zinakuja, Mungu akupatie ya kutosha katika jina la Yesu. Mungu akupatie ya kutosha katika jina la Yesu. Watoto wako wapate baraka za city, familia yako ipate baraka za city, kazi zako zipate baraka za city, in the mighty name of Jesus. May you receive the blessings of the city. Hallelujah. Amen. Tukiangalia Nehemiah chapter number 13 verse number 19. Nehemiah chapter number 19 verse number 13 nasema ya kwamba it came about that just as it grew dark at the gate of Jerusalem before the Sabbath, I commanded that the door should be shut and they should be not open them until after Sabbath. Then I stationed some of the servants of the gates so that the day no lords will enter on the Sabbath day. Bwana asifiwe sana. For a city to develop, lazima mtu achukue nafasi yake. Huu ndio wakati tunaanza kufunga milango ambayo haifai in the city. Bwana asifiwe sana. Wakati city inakuja, unafaa ujue ya kwamba kuna watu watakuja waabudu shetani, watakuja kufanya biashara zao katika city hii. Watu wa devil worship pia nao watakuja watawale in the city of Nakuru. City mara mingi wanga zinatawaliwa na waabudu shetani. Na kwa hivyo kama church haitakubali ku take their position mapema, ili kwamba wakati wale watu wanajaribu kukuja in the city wapate kwamba we are already there at the gates. Na ndio wiki hii tumekuwa tukiombea gates za city. Kuna mahali ukitaka kuingia Nakuru town, kuna barabara kama nne. Kuna barabara moja hii ya main, hii Nairobi highway, hii main yenye iko pale yenye tunapitia mara mingi.
That's one gate for the city. Ukitaka kuingia the city of Nakuru. Another gate iko upande ule wa Subukia, wale barabara, kama unajua barabara ya Subukia kutoka Nyahururu, there's another gate iko pale. Barabara ingine iko ile ya Eldoret Nakuru Highway, kuna hapo barabara. Then tuko na barabara ingine pale upande wa Kabarnet la, kama unaenda Baringo, there's another road ya kuingia in the city. And then tuko na hii barabara ya Njoro ya kuingia katika city. Those are the gates of the city. Na kwa hivyo katika mji huu wetu wa Nakuru, Mungu ametupatia nafasi tufunge milango yote ambayo ni ya shetani katika maisha yetu. Watoto wetu hawatakuwa recruited kwa magrupu za majangili. Maisha yetu haitakuwa grouped kwa group, hatutakuwa na fear of death. In a city ndio wale wanakuanga wanashikwa mateka. Kwa city ni mahali ambapo unapata familia zinatekwa nyara, nyumba zinatekwa nyara, watu wanakuwa ufukara kwa sababu utajiri umechukuliwa na watu wachache. Lakini tukisema siku ya leo ya kwamba Mungu, tunachukua utajiri wa city, tunafunga kila milango ambayo inazuia the blessings of God kwa maisha yetu. We close every doors. Na ndio Biblia inasema ya kwamba that evening Nehemiah akasema ya kwamba kila milango yote ya city of Jerusalem ifungwe. Na leo tu Mungu ametupatia nafasi, we can close every door za kuingia kwa hii city. Tuseme ya kwamba hakuna chochote kitaingia kwa hii city ambacho sio cha Mungu kitaweza kutawala. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatutakubali tukue in the city na maisha yetu yang'ang'ane. Mimi ninaomba Mungu ya kwamba as long as we are in this city of Nakuru, may God give us divine riches in Jesus' mighty name. As long as we are in this area of Wanyama, Mungu atupatie utajiri wa city katika jina la Yesu. May God raise us to the city status katika hii barabara. Hata hii barabara lami itakuja kujengwa hapa. Wakati lami itajengwa hapa, manyumba zijengwe kwa hizi maviwanja zenye mnaona ziko empty hapa, kukuwe na magorofa. Ninawatangazia pia nyinyi mtakuwa sehemu na hiyo utajiri katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya utajiri wa nchi, bado mtakuwa mnampenda Mungu katika city. Nyinyi pamoja na watoto wenyu, pamoja na familia zenyu, hamtakaa kwa city mteseke wengine wakitajirika. Bwana asifiwe sana. You not stay in a city when others are prospering na wewe ung'ang'ane. Ninaomba hautang'ang'ana katika jina la Yesu Kristo. May God give you prosperity in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo Nehemia akasema ya kwamba milango yote ifungwe ili kwamba kusikuwe na mchezo katika city, na tuhakikishe ya kwamba our city will be dominated with godly people. Na ukiangalia pia in the city of Sodom, kulikuwa na city moja ilikuwa inaitwa Sodoma na Gomora. Hii city ilitawaliwa na uovu. Na leo nataka uelewe ya kwamba any cities in the world kuna ushoga, homosexuality, lesbianism, wasichana wetu kuolewa na wasichana, wanaume kuoa wanaume. Eh? When a place has been called a city, lazima ujue pia shetani naye anapanga mipango zake za kutawala hiyo city. Na kwa hivyo kama tutakubali kusimama, tuambie Mungu ya kwamba our city of Nakuru shall be a city of excellence, shetani anatutawala. Ukiangalia Genesis chapter number 13 verse number 13, unaona ya kwamba now the men of Sodom were wicked exceedingly and sinners against the Lord. Sodom was a city. Na wakati Lutu na familia yake walichagua ile city ya Sodoma na Gomora, maandiko inasema wakaenda huko wakaishi huko. Wakati waliishi huko, watu wa huko wakakuwa waovu in that city. Na unajua wakati a place has been declared as a city, pia shetani na yeye pia hutuma agents wake kuweza kuweka mipaka yao katika city. Na leo katika city ya Nakuru pia shetani tukilala, shetani anatuma agents wake waweze kuleta uovu katika city, kama vile city ya Sodoma na Gomora ilikuwa na uovu. Lakini leo kama mchungaji wa Nakuru ninatangaza siku ya leo, wewe uliye hapa ndani ya nyumba, Mungu akulinde na uovu wa city. Hakutakuwa na uovu katika city yetu ya Nakuru. City yetu itakuwa na baraka, na wewe utakuwa blessing carriers katika city ya Nakuru in the mighty name of Jesus. I decree and declare over your life, you will be secured in the mighty name of Jesus. Hatutakuwa kama Sodoma na Gomora. Itakuwa city ambayo inatii Mungu. City ingine ambayo tunaweza kuiona katika Biblia iko katika kitabu cha Jonah chapter number 5 verse number 3. Jonah chapter number 3 verse number 5 to verse number 10. Utaona ya kwamba Mungu amemtuma Jonah in the city of Nineveh. Na akamwambia Mungu, akamwambia Yona, enda ambia watu wa Nineveh waweze kunirudia. Na kwa hivyo the city inafaa imrudie Mungu. When wickedness inaanza kutawala in a city, that city must have a contrite spirit. Hiyo city lazima ikuwe na moyo wa kuvunjika mbele za Mungu.
Na ningependa tuelewe ya kwamba Mungu angependa ili kwamba sisi kama watu wa city ya Nakuru tukuwe na moyo wa kuvunjika mbele zake. A contrite heart, a heart that can humble before God. Moyo ambao unanyenyekea mbele za Mungu, moyo ambao unaweza vunjika mbele za Bwana, moyo ambao unaweza kubali Mungu atunenee, Mungu atuhudumie as a people, Mungu atushughulikie kama watumishi wake. That is the city that we want to build in Jesus' mighty name. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Napomalizia ujumbe wa siku ya leo, ni ujumbe mrefu sana. Tutakapokuwa tunaendelea kuombea city as we go to the next year, ningependa tujue ya kwamba Mungu angependa kutenda mambo mazuri. Kuna city ingine ambayo city Yesu alikuwa ndani, the city of Capernaum will be exalted, and you, Capernaum, will be exalted into heaven. Will you? You will descend to the heads. And if the miracle had occurred in the Sodom, which occurred in you, it would have remained to this day. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Mungu angependa kutenda in a city, na atatenda kama watu wataamini Mungu. Mungu anazungumzia hapa city called Capernaum. Hii city ya Capernaum, Mungu alitenda mambo makubwa. Yesu mwenyewe alitembea katika ile city na akaponya viwete, vilema, vipofu wakaona, visiwi wakasikia, bubu wakazungumza, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo alitenda pale. Na kwa hivyo city, we must acknowledge baraka za Mungu in a city. Na ndio Biblia inasema hivi ya kwamba kama miujiza hii ingetendeka katika nchi ya kazi ya Sodoma, Kapernaumu ama Sodoma wangeokoka, because there are a lot of miracle Mungu alitenda. Let me tell you one thing as a people of God in Nakuru. Mungu ametutendea mambo mengi katika city ya Nakuru. Sijui kama mmetembea Nairobi. Mimi nimepata Nairobi ikiitwa city wakati nimezaliwa. Nimepata Mombasa ikiwa city ya Mombasa ilikuwa city. The latest kunemiwa city ilikuwa Kisumu. So Kisumu nilishuhudia kidogo, lakini hizo city mbili sikukuwa nikishuhudia. Like now the city of Nakuru has been declared a city, and I'm here to witness. I want to be part and parcels of the blessings of a city. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba I will bless you in the city and I will bless you in the rural. Kwa hivyo mimi nataka siku ya leo as a church tuambie Mungu, we need the blessings of a city. We need the blessings of a city. Bwana asifiwe sana. Wakati health ya watu inakuwa mzuri, tuambie Mungu, even us we need the blessings of a city. We need the blessings of a city. Na tukatae city idols. Ukisoma katika kitabu cha Acts chapter number 17 verse number 16 tunaona ya kwamba kuna mahali Paul alienda in a city na akapata ya kwamba that city has idols. Ukisoma 17 verse 16, acha nisome tu kwa haraka nikimalizia pale. Verse 17, Acts 17 verse number 16 nasema ya kwamba now while Paul was waiting for them at the Athens, in the city of Athens, city ni ile city ya Athens, his spirit was being provoked within him as he was observing the city full of idols. The city of Athens ilikuwa city ambayo ilikuwa iko huko upande ya Roman. And this city, Biblia inasema ya kwamba Mungu wakati Paul alikuwa ameenda huduma huko upande ya Athens, in that city, akiwa katika hiyo city, roho yake ilikuwa inakuwa provoked. Anasikia kuudhika, anasikia kukasirika wakati alikuwa anaona ya kwamba that city was full of idols. Idols ni kuabudu sanamu. Idols ni kuabudu miungu. Na miungu, watu wameabudu miungu in a city kwa kiwango ambacho kina provoke mpaka Mungu. Na ndio maana ghadhabu wanga zinakuja in a city. Ukiona maadui terrorist wanga wana target cities. Bwana asifiwe sana. Ma terrorist, unajua terrorist wale magaidi, kwa mfano kama Al-Shabaab hivi, wanga wana target cities. Kwa sababu gani wana target city? Kwa sababu those cities are full of idols, ambapo Mungu ameiachilia mikononi mwa adui. Mungu anawachilia city in the hands of the enemy. When a city practice idolatry ama kuabudu sanamu, Mungu wanga anaachilia ile city kwa mikono ya adui. Anasema maadui waingie katika hiyo city waue watu. Maadui waingie katika hiyo city waangamize watu, kwa sababu watu wameabudu miungu. Na mimi siku ya leo ninatangaza katika jina la Yesu, the city of Nakuru shall not be a city of idol as long as I'm around. I will preach the gospel of Jesus. Nitatangaza neno la Mungu katika jina la Yesu. Na ninatangaza katika maeneo haya ya wanyama. Sijui wewe uko na miungu gani.
Hiyo miungu yako lazima ianguke katika jina la Yesu. Katika city ya Nakuru atakayetawala ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, Jehova Mungu wa mwenye nguvu. Hallelujah. We will not allow idol to itawale katika city ya Nakuru. Na katika hii Wanyama ninatangaza siku ya leo katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anaabudu miungu, ajitayarishe ahame ama aokoke. Mambo ni mawili. You vacate ama uokoke. Na ukikataa hizo mbili, they will come with you. Kifo kitakupata. Because this is a city of God. Hatutakubali miungu iabudiwe katika mji huu wetu. We will not accept idolatry. Hatutakubali uabudu wa sanamu katika maeneo ya Wanyama. Ninatangaza Wanyama hii itakuwa ya Mungu. The original now name of this place is Mwareki according to the map ya Kenya. This place is called Mwareki. Si ndio Mama Mwangi? Hapa panaitwa Mwareki. That's the original name. Wanyama ni pale pale Kasenta. Oh, niliambiwa mambo na Wanyama. So this is Mwareki. And now I am declaring as a servant of God in this area of Mwareki, the only person that shall be lifted in this area is Jesus of Nazareth. Ninatangaza katika Mwareki atakayeinuliwa ni Yesu wa Nazareti katika jina la Yesu. Tunaangusha madhabahu ya waabudu sanamu katika mji huu. Mtu yoyote ambaye anaabudu sanamu katika mji huu tunakutangazia, your time is over. This city belongs to Jesus. Mwareki belongs to Jesus. Maeneo haya ni ya Yesu katika jina la Yesu. Ninatangaza siku ya leo, this area belongs to Jesus. Hatutakubali miungu iabudiwe. Wakati Paul ameenda Athens, anapata kuna miungu inaabudiwa, akakasirika ndani ya moyo wake. The Bible says Paul alikasirika. He was provoked because the city was full of idols. Na mimi leo ninatangaza venye Mungu ameniweka nisimame maeneo haya. Hatutakubali mahali penye tuko watu waabudu shetani. Hatutakubali mahali penye tuko watu wafanye kazi ya shetani wakati kazi ya Mungu iko. Ninatangaza siku ya leo watu wa maeneo haya watafanya kazi ya Mungu. Tunakataa roho ya bangi, roho ya pombe na uchawi na ushirikina. Tunaiangusha katika jina la Yesu. We are declaring the presence of God in the area of Mwareki. This area belongs to Jesus in the mighty name of Jesus. We are taking this area back to God. Hatutakubali shetani atawale vijana katika maeneo haya. Hatutakubali adui atawale vijana katika maeneo haya. Niliona mzee mmoja, mama mmoja anauza chang'aa. Huyu mama anauza chang'aa lakini yeye hakunywi chang'aa ile. Na ile chang'aa anaitengeneza mahali pachafu. Na ndani yeye mwenyewe hakunywi. Amechukua hizi manguo chafu zote ameweka ndani ya mitungi, ambapo sasa inakuwa distilled, vijana wanakunywa hizi chang'aa, hizi chang'aa zenye zinauzwa umuhumu. Na huyo mama ni mama msafi, amejenga nyumba mzuri, yeye hakunywi chang'aa, watoto wake hawakunywi chang'aa, wanaenda kanisani, lakini watoto wengine wanakunywa chang'aa. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, your sons and daughters will not be victim of the wicked people in the city. The city shall secure your family in Jesus' mighty name. Hallelujah. Wakati watu wanajipanga wanasema huku niko matajiri, huku niko watu wenye wamebarikiwa. Hallelujah. I decree even your life will be secured in Jesus' mighty name. Hallelujah. Kwa hivyo tunatangaza city hii ni ya Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. Wakati city hii inajengwa, pia wewe Mungu akujenge katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nataka nimalizie katika kitabu cha Genesis chapter number 11 verse number 4. Tuone there was a city ambayo watu walikuwa wanajenga. Namalizia pale please. Genesis chapter number 11 verse number 4. Genesis ni Mwanzo. Mwanzo katika jina la Yesu. Mwanzo, tuangalie Mwanzo. Mwanzo inasema nini? Mwanzo, Genesis. Genesis chapter number 11 verse number 4 inasema hivi. Verse number 4 inasema hivi. They said, "Come, let us build for ourselves a city and a tower whose top will reach into heaven. And let us make for ourselves a name. Otherwise we will be scattered abroad over the face of the whole earth." Nataka tuangalie hapa kitu. Hapo ndio namalizia about these people wenye walikuwa wanataka kujenga city. Inasema hivi, narudia tena hiyo maandiko. Genesis chapter number 11 verse number 4. They say, the Bible says like this.
They said, "Come, let us build for ourselves a city and a tower whose top will reach into heaven." Wajenge tower ambayo itafika mbinguni. And let us make for ourselves a name. These people wanted to build a name for themselves. Walitaka wajenge jina zao. Otherwise we will be scattered abroad over the face of the earth. Version ya Kiswahili inasema hivi, wakasema haya, tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tufanye jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana asifiwe sana. Namalizia hivi. Biblia inazungumza kuhusu watu wa Babeli. Hawa watu wa Babeli walikuwa na lengo nzuri mara ya kwanza. Lengo lao walisema, si mkuje tujenge city, na tukijenga city hii tujenge mnara mkubwa in the city. Na hii mnara tukijenga itaweza kufika juu mbinguni. Lakini the intention ya wao kujenga mnara ndio ilikuwa mbaya mbele za Mungu. Because wanasema ya kwamba tujenge mnara na tujenge city ifikie juu mbinguni na tujenge jina for ourselves. Lengo lao ilikuwa kujenga jina lao, haikuwa ni kumtukuza Mungu. Na kwa hivyo wakati walitaka kujenga jina na wajijengee jina yao ili kwamba wasikuwe scattered, wakakuja pamoja wakaanza kujenga city. Wakati walikuwa wanajenga city, kiburi ikawaingia, majivuno ikawaingia, wakaona ya kwamba wana nguvu, wana uwezo kujenga na wafikie Mungu. Wakasema jina zetu zitakuwa za nguvu. They were building names for themselves. Hawakuwa wanajenga kwa sababu ya sifa za Mungu. Lakini kama wangekuwa na lengo ya kujenga for the glory of God, then Mungu angewatendea maajabu. Hallelujah. Kwa hivyo when we are building the city of Nakuru, nisikilize vizuri ufunuo ambaye Mungu amenituma niwapatie. Mungu ananiambia hivi, wakati ambapo ametuita tujenge city ya Nakuru, wakati ametuita akasema now this Nakuru will be a city, Mungu anatuita tuijenge hii Nakuru. Na tukijenga hii Nakuru, hatutajenga tu jina kwa sababu ya watoto wetu, tutajenga jina la utukufu wa Mungu. Hallelujah. Tutafanya mambo kwa utukufu wa Mungu. Tukijenga makanisa yetu yakuwe makubwa, tukinunua vitu za kanisa, tukiimarisha mwili wa Kristo katika maeneo ya Mwareki, jinsi ambavyo Mungu ametuita, haitakuwa ni jina zetu zimejengwa, itakuwa ni jina za Mungu, jina la Mungu. Hallelujah. Mahali ambapo hawa watoto wetu watakuja kuabudu Mungu. Wakati mimi kama Pastor John, labda kama Yesu atakuwa amekuja, tutakuwa tumejenga makanisa, tunawachia hawa watoto wadogo, tunaachia hawa wanaendelea na kazi ya Mungu. Tunasema jina la Mungu linainuliwa katika city ya Nakuru kwa sababu kulikuwa na generation ya wachungaji na watumishi wa Mungu. Walikuwa katika kanisa la Mzee Wanyama, walikuwa katika kanisa la Mwareki, wakajenga city, wakajenga kanisa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Miaka imeenda, watoto wamechukua. Hawa watoto wamalize, wapatie watoto wengine, watoto wengine, watoto wao pia wao waendelee kutoka pale. Then the city is being built and become a bigger city for the glory of God. I pray in the mighty name of Jesus. May God give you grace to build a city in the mighty name of Jesus. Wakati Mungu anakupatia neema ya kujenga city, watoto wako hawatakosa mahali pa kuishi, jamii yako haitakosa mahali pa kuishi, watoto wako hawatawahi struggle in the city. That's why the Bible says a good man leaves inheritance for his children, children. Bwana asifiwe sana. Mtu mzuri anawacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka tuwache urithi kwa watoto wa watoto wetu katika jina la Yesu. Wakati sisi tumejenga kanisa na tumeliimarisha, watoto wetu watakuja kuabudia pale. Kisha watoto wa watoto wetu wakuje waabudu mahali pale. Kisha watoto wa watoto wetu waabudu mahali pale, na maisha yao yajenge, biashara zao zijengeke. Do you know when the church is lifted, pia maisha yako inainuliwa. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu anainua kanisa, pia maisha ya watu wa lile kanisa wanainuliwa. Watu ambao wamezunguka ile kanisa, maisha yao yanainuliwa. Wakati tutajenga kanisa kubwa mahali hapa, watu wa mji huu watainuliwa pia. Area hii itainuliwa. Watu wote wenye watakuwa karibu na kanisa lazima wata experience the blessings of God. Hallelujah. And pioneers wa kanisa ya Mungu waseme kuna watu walijenga kanisa Nakuru. Kuna watu waliniinulia madhabahu Nakuru. They lifted a city. And the Bible finishes by saying, wakasema ya kwamba wacha tujenge jina Hatujenge majina yetu. Sisi hatujengi majina yetu katika jina la Yesu. Nataka nimalizie kwa kuombea city katika jina la Yesu. Nataka tusimame kwa dakika moja, tuambie Mungu city ya Nakuru itatukubali katika jina la Yesu. Tuambie Mungu city itakubali watoto wetu. Biashara zetu zitakubalika in the city. Mambo yote yenye tutafanya katika city ya Nakuru itakubalika. I want us to dedicate this city in the presence of God. In the mighty everlasting name of Jesus. Father, we are praying for the city of Nakuru. Rabakati lebashanda. Rababababu shakati. Rabashanda labazaya. Father, we are blessing you because of the city of Nakuru. Thank you because of this blessed city. Father, we know that this city will favor us in Jesus' mighty name. Nataka uinue sauti yako tu mbele za Mungu wa mbinguni. Mwambie Bwana, city hii ya Nakuru itakukubali katika jina la Yesu. Ambia Bwana, city hii itakukubali katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ya kwamba this city shall accept you, shall favor you, shall favor your children. Watoto wako popote walipo, biashara zako popote ambapo zitakuwa, zitakubalika katika city katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza ya kwamba in this city of Nakuru, our blessings shall flow in this city in the mighty name of Jesus. Tuna dedicate city hii ya Nakuru mbele zako. Tunatangaza ya kwamba city hii, Bwana, itakuwa city ya baraka, itakuwa city ya ushindi katika jina la Yesu. We are aligning ourselves with the city status. Father, as Nakuru has been upgraded, has been lifted to a city status. We are praying today, oh God, as we align ourselves in a city status, we pray that, my Father and my God, that this city shall favor us in the name of Jesus. Baba, tunaomba ya kwamba city hii ya Nakuru itatukubali katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba city hii ya Nakuru itakuwa ya baraka kwa maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu tunatangaza ya kwamba tutakujengea nyumba kubwa, tutanunua vyombo vya kanisa, tutajenga kanisa kubwa ambalo watoto wa watoto wetu watakuja kuabudu mahali pale hadi siku ile utakapokuja kuchukua kanisa. Baba, ninatangaza siku ya leo biashara zao zitabarikiwa, watoto wetu watapata kazi nzuri katika city ya Nakuru. Wakati job opportunities zinakuja, watoto wetu watapata. Wakati ambapo ushindi unakuja, their children will get it, oh God. We shall be part and parcels of the blessings of the city in the mighty name of Jesus. Father, we declare this city shall carry your favor. We declare that this city shall carry your grace in the mighty name of Jesus. We declare that the city of Nakuru shall be blessed. Rabakateleboshandalabasaya. Rakatelelebabababusaya. In the mighty name of Jesus Christ, Father, we decree and declare that the city of Nakuru shall be greater, that the city of Nakuru shall excel in the mighty name of Jesus Christ. Rabakatadabusaya. Nataka uchukue sadaka yako tutoe mbele za Bwana katika jina la Yesu. I want you to get your offering so that we can give before the Lord in the mighty name of Jesus Christ. I want you to get the offerings so that we